Maimuna, ulichokiahidi sicho unachokifanya. Kwa nini hutaki kukubali kuwa wewe ni jini na yule ni binadamu?
Malkia, wewe ni mtukufu kwangu na umekuwa mtukufu kwa siku zote, na pia una moyo wa huruma. Binadamu mliyemsababishia matatizo anapitia wakati mgumu sana. Naomba nafasi nyingine Malkia, na baada ya kukamilisha hili naahidi kutofanya kosa lolote lile,
Wewe utakuja kuniharibia mipango yangu. Mahala ambapo unataka kutega mtego wako, mimi nimeshatega muda mrefu. Sasa sitaki ushari na wewe. Na unajua ugomvi wa ndugu hauingiliwaji. Sasa usije ukategemea utapata tagi, hakuna tagi lolote litakuja. Oya, mimi mwenyewe msela kitambo. Hakuna tagi lolote ambalo linaweza likanishinda mimi. Kaa mbali. Kaa mbali. Siongei mara mbili mbili, siku nyingine sirudii tena.
Kizingiti, unapenda sana kunionea mimi. Kosa langu mimi liko wapi mwenzako? Mbona sijawahi kukukosea hata siku moja mimi? Lakini kila kitu wewe unanipangia mimi, kila kazi unanipangia mimi. Wewe Kizingiti unanionea bwana. Sijapenda hapo mimi yako.
We nani anakuonea? Yaani unafanya makosa kweli, unakosea, alafu bado unaona unaonewa. Wewe kuna jambo unanitafuta mimi wewe. Sio bure. Sasa basi, ukoo mzima unanijua kama mimi ni mtata. Kizingiti ni mtata. Kizingiti hataki mambo yake yaingiliwe ingiliwe ovyo. Sirudi kuongea mara kumi kumi. Nitakuja nikufanye kitu kibaya japokuwa ndugu yangu. Chefu, chefu. Aya, nisikilize vizuri. Kesho ndo siku ambayo inatakiwa tulifanye lile tambiko letu. Tayari ameshapatikana binti Kigori. Ni siku ya mimi kuongezewa nguvu. Na watanikoma kweli. Sasa hivi nataka niende nikaonyeshe kwamba mimi sasa Kizingiti nimekuwa naweka kizingiti kila sehemu. Yaani sio tena katikati kwenye mlango. Kila upande nitakuwa nipo mimi Kizingiti na tawala. Sasa basi inatakiwa uwahi haraka sana. Umenielewa? Umenielewa?
Basi sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Tukutane hiyo kesho mapema. Sawa, nitakuja. Poa ndugu wangu, lakini unanitingatinga wewe. Unanitinga wewe. Haya basi poa.
Na mimi naenda zangu bwana. Na ole wako usije.
Huyu Kizingiti ananinyanyasa sana huyu.
na kama nikirudi nitapokea adhabu ya aina yoyote Malkia.
Unahisi unaweza kufanya chochote kwa uwezo ulionao kwa sasa?
Najijua kama mimi mdhaifu Malkia, naomba msaada wako.
Sawa, nimekubaliana na wewe.
Safari, safari ya jini, safari. Safari, safari ya jini, safari.
Kama hajaondoka muda mrefu, pengine atakuwa ameathirika tu kuondoka bila kukuaga. Nadhani tungemsubiri kwanza.
Kwa kughafilika? Hapana. Kwa sababu kila ishara mbaya huwa naiona mapema.
Kwani umejaribu kuwasiliana na rafiki zake?
Kwa bahati mbaya sina rafiki yake yoyote yule ambaye nafahamiana naye.
Sasa kama ni hivyo, nadhani twende polisi.
Itakuwa mapema mno. Tungemtafuta kwanza, halafu ndo tukajua kwenda polisi.
Sasa hapo kwenye kumtafuta nadhani pa kuanzia wewe ndio inabidi unionyeshe, kwa sababu haya maeneo unayajua vizuri.
Sawa.
Kwenye mapenzi Maimuna kanasa, bila kujua binadamu wabaya, ilanga komo msaada kakoma, yeah. Ah, ah. Safari ya jini, safari, safari ya jini, safari, safari ya jini, safari. Ooh. Safari ya jini, safari, safari ya jini, safari, safari ya jini, safari. Ooh.
Ina maana dawa za mganga ndo zimefanya kazi mapema hivyo? Mtoto amekuja kirahisi. Sasa acha nile raha zangu.
Karibu.
Asante.
Habari kaka. Kwema.
Safi.
Harrison.
Naam.
Vipi leo umebahatika kuonana na shemeji yako?
Vipi, kwani kuna tatizo?
Ametoka nyumbani bila kuniaga. Alafu sio kawaida yake. Hii inanifanya nakuwa na mashaka zaidi.
Mimi mara mwisho kaka kumuona ni ile siku ambayo nilikuletea matunda. Sijafanikiwa tena kuonana naye. Lakini kwa namna anavyomjua shemeji, labda tu itakuwa vipengele vya kina mama, labda vipengele vyake havijakaa sawa, ndio maana akachelewa kurudi nyumbani. Mimi nikutoe hofu, atarudi. Nyinyi si mnaelekea hivi? Na mimi naelekea huko barabarani. Tungeenda pamoja, ila kwa sababu kuna sehemu naelekea, basi nyinyi endeleeni kumtafuta, ila mimi huko napokwenda, kama nitabahatika kumuona itakuwa ni vizuri, na kama sitobahatika kumuona nitajaribu kila sehemu kumuulizia na kuacha maagizo. Na maana atapopata ujumbe huu atarudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Karibu.
Asante. Bye. Nimekuja ili niweze kuishi na wewe hapa.
Unatakaje kuishi na mimi wakati wewe ni mchumba wa mtu?
Bye. Najua unanipenda. Kwa hiyo niruhusu tuishi wote hapa.
Familia yako yote unajua wewe ni mchumba wa Maguru. Inakuwaje utake kuishi na mimi kwa sasa?
Bye. Achana na mambo ya Maguru. Kule kwa Maguru mimi nimeshindwa kuishi. Kwa sababu Maguru ana mambo ya kishirikina sana. Kila siku ni vibweka. Pamenichosha kwa kweli. Naomba tu niruhusu tuishi wote hapa.
Sawa, ila familia yako inabidi ifahamu kama unaishi hapa.
Hapana. Sitaki mtu yote atambue kama mimi niko hapa. Bye. Huu wakati wako kusahihisha makosa yote ulionifanyia. Tumia hii nafasi.
Sawa, halina shida hilo. Kuwa huru, jisikie upo kwako.
Basi sawa, sina wasiwasi.
Sawa kaka.
Haya.
Subiri kidogo. Aisha.
Wewe unawezaje kuondoka nyumbani bila kuniaga wakati unajua mimi sipo?
Aisha, wewe mwanamke ndio nini sasa? Unataka kunipasua masikio au?
Umeenda wapi? Mbona nyumbani haujapika?
Aisha, hivi kwa nini upo hivyo? Yeye unanipigia kweli kuniambia kuhusu swala la chakula? Ina maana unataka mimi ndo nikupikie?
Ulitaka nani apike wakati mimi sipo?
Pesa si nimekuachia lakini Aisha.
Umeniachia pesa na si nimenunua vitu vipo ndani. Ulitaka mimi nikienda kuzunguka nikirudi nitakula nini?
Nipo busy, kuna swala nalifuatilia.
Kwa hiyo mambo yako ni bora sana kuliko mimi.
Sipo katika mazingira mazuri. Nikikaa sawa nitakupigia.
Ah, upo busy na mambo yako eh?
Basi tufanye hivi, nikifika hapo nyumbani tutajadili.
Sikiliza Saidi nikwambie. Mimi nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka Saidi. Kwenye ninaelekea naona tu nikikuacha.
Sawa, tutajadili leo nikirudi basi.
Saidi, unaona venye unanidharau? Sasa sikia nikwambie. Wewe baki huko huko. Usirudi tena hapa kwangu. Sitaki kukuona tena. Endelea na michakato yako yenye unaona ndo ni muhimu kuliko mimi.
Halo.
Mwanamke huyu.
Safari yaje safari, safari yaje safari. Safari yaje safari, safari yaje safari, safari yaje safari.
Mjomba, mi hapa kuna kitu sikielewi. Inawezekanaje tumeenda hospitali alafu tunaambiwa ugonjwa hauonekani, na wakati mimi macho yangu hayaoni kabisa?
Mjomba, uchunguzi wa madaktari unaonyesha kuwa hamna shida yoyote kwenye macho yako. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na vipimo mjomba.
Mjomba, mi naona hii sio kweli, na hili swala sio la hospitali kabisa. Nahisi atakayekuwa ananifanyia hivi ni Bwana Kizota.
Kizota?
Bai sio mtu wa mchezo mchezo, Bai ni lijitu kama unavyoniona. Nimeshamaliza kazi.
We. Emu nipe habari, nipe habari shemeji.
Nimeenda kwa mtaalamu, sio yule wa mwanzo, huyu mwingine. Nimefika pale kanipa nazi, kaniambia nenda kavunje pale pale kwao.
Yaani unamaanisha kwa kina Maguru?
Kwingine wapi? Hapo hapo kwa kina Maguru. Yaani nilivyopasua tu, hamna kibwengo wala kigagula.
Ah. Yaani hapo habari kwisha.
Yaani ule hapo ndo aliponifurahisha ule mganga kwamba kuna ile sijui hapana. Yaani hiyo ni moja kwa moja.
Huyo Kizota ni nani na umemkosea nini?
Yupo bwana mmoja wa mtaani, huyo bwana ndo anipendi kabisa na hapendi mambo yangu.
Mjomba, ni mambo gani hayo ambayo wewe umeyafanya makubwa kiasi cha kwamba mtu akuonee wivu mpaka akupatie wewe upofu? Isije ikawa umemwibia mjomba.
Mimi nashindwa kuelewa anko.
Mjomba, naomba unisikilize. Mimi nafikiria twende nyumbani tukajadili namna gani unaweza tukabadilisha hospitali, twende kwenye hospitali kubwa ukapate msaada zaidi.
Hapana anko, hili swala mimi nilikuwa naona ni bora tulipeleke kwa mganga.
Kwa mganga? Hapana mjomba, hii ni mapema sana. Ndio kwanza tumeanza uchunguzi. Twende nyumbani sasa hivi tukajadili na namna gani ambavyo tutapata pesa ili wewe ukaangalie macho yako kwenye hospitali zingine. Na isitoshe mjomba, kwa sasa hivi unatakiwa kupumzika. Hii shida yako ya macho itakusababishia kuumwa kichwa kwa mara kwa mara. Sawa? Kwa hiyo nisikilize mimi mjomba wako. Twende tukajadili namna gani tutapata pesa. Then tutaposhindwa tutaangalia upande wa pili. Sawa mjomba? Ah, hapana. Twende mjomba, twende. Taratibu taratibu.
Safari yaje safari, safari yaje safari.
Leo kwa sababu na furaha zangu nahitaji kukutoa.
Ah. Shemeji mimi tena unanitoa outing? Ah. Mambo yangu hayo, yani humu tu. Ah, shemeji. Nakubali shemeji yangu.
Sawa. Mimi kwa kweli leo na furaha sana.
Fresh basi shemeji.
Sasa ngoja nikajiandae.
Poa.
Safari yaje safari, safari yaje safari. Safari yaje safari, safari yaje safari, safari yaje safari.
Ndugu yangu, hupaswi kuwa na mawazo sana. Ni vyema ukapumzika usiku huu, kisha kesho asubuhi tukajua wapi pa kuanzia.
Usijali kuhusu mimi.
Itakuwa sawa tu. Na kuzingatia muda sio rafiki sasa. Usiku unazidi kutanda. Wewe nenda nyumbani. Mimi nitakuwa sawa.
Kingine, jitahidi kula maana uko mwenyewe hapa. Najua hili swala litakuumiza sana. Ila jitahidi upate nguvu. Kesho asubuhi mimi nitakuwepo hapa, kisha tutajua wapi pa kwenda tena.
Sawa, haina shida.
Unakwenda wapi?
Aisha, tusifurahishe majirani kwa maigizo yasiokuwa na director wala script supervisor. Siwezi kuzungumza na mlevi mimi.
Amesema yaani mimi nimeelewa.
Kwa hapo hujalewa. Hivi umeshajitazama hata kwenye kioo namna unavyoonekana?
Rudi unakotoka.
Hivi kwa nini unafanya hivi Aisha? Nini kimekubadilisha? Nakuuliza wewe. Nilikwambia nikirudi tutazungumza. Kwa hiyo unarudi nakuta umelewa namna hii. Kweli?
Si uliondoka hapo, ulikuwa unazurura tu huko mtaani, haueleweki unatafuta nini. Wenzako wanatafuta hela, wewe unazurura tu. Mbwa wewe,
Kwa hiyo mimi nilikuwa nazurura.
kama kawaida yako. Unazurura, ueleweki unatafuta nini. Hebu ondoka, nenda zako. Sitaki kuona tena mwanaume wa ovyo.
Hapa ni nyumbani kwangu. Nimerudi nyumbani kwangu. Hebu jitazame ulivyo. Kwani mwanamke wa mtu namna hii? Hata kutembea unashindwa. Wewe. Aisha. Hebu fungua mlango bwana. Huu usiku bwana, huko nje kuna mbu. Sungusungu akinikuta hapa mimi nitawaeleza nini? Wewe.